So once again, the 1500 meters is Matthew Kipsang, Sigat Kipkorir, Dennis Rono, Evans Biwott, Ezekiel Letaya, Mabwana Kipruto, Stephen Masinde, Ezekiel Korir, Victor Kiptum, Newton Kipkurui, Dickson Kipkogei, and Darwin Kiplagat.
Asante kabisa, shindano limeanza rasmi. Shindano la mita 1500 kitivo cha wanaume. Kumbuka baada ya shindano hili litafuata shindano la mita 10,000. Baada ya shindano hili la mita 1500 litafuata shindano la mita 10,000. Baada ya shindano la mita 10,000 litafuata shindano la mita 100. Mita 10,000 itakuwa ni wanaume, alafu mita 100 wake kwa waume. Akiingia ndani ya uga na muona Ayuba wa Ayubi. Yuko ndani ya uga ama yuko ugani. Ayuba wa Ayubi, asante sana, asante sana, tunashukuru sana. Ndio anatoka Emirates sasa hivi. Asante sana, karibu sana.
Thomas Musembi, Prisons. Thomas Musembi, please come to the announcer's desk. Thomas Musembi, please come to the announcer's desk. 1500 meters men, 3 3/4 of the track. 1500 meters men, 3 3/4 of the track. The world record 3 minutes 26.00, led by Hicham El Guerrouj of Morocco. Hicham El Guerrouj. 2 laps away, the men's 1500 meters.
Ambao wanaonekana waliofika fainali kidogo ni kama wako mguu sawa, maanake hadi kufikia sasa wako katika shada moja. Katika lugha ya kigeni we say they are all in the middle if I'm not wrong, lakini katika lugha ya Kiswahili middle park ndio nafahamishwa na mgeni hapa, ndiposa nikakueleza kasomea mji mkuu wa Uingereza London, na kule alikaa takriban miaka 20. Hivi basi kigeni anakifahamu kabisa. Basi mambo ndio hivyo, wako katika shada moja hadi kufikia sasa, na wanasalia na mita kama 500 peke yake kuweza kutamatisha shindano zima. Maana wakifika katika ile leni ama utepe wa kumaliza, watakuwa wanapokea bendera, ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho. Hadi sasa wote wapo katika shada moja. Kwa hivyo mshindi itakuwa ni shughuli nzito tu, wala si haba.
Let's appreciate these runners, ladies and gentlemen, as they come down for the bell. Let's appreciate them. Men's 1500 meters.
Bila shaka wanastahili kufika fainali wote hawa. Kufikia sasa naona wako pamoja tu. Kujua mbinu na mbichi bado ni shughuli kubwa, lakini labda mambo yatazidi laini laini watakapozidi kukaribia karibia utepe. Wanasalia sasa na mita 180 peke yake kutamatisha shindano zima. Ezekiel Mutai yuko hapo katika shada hilo linaloongoza, ni mwanariadha mzoefu, hata tuone mambo yatakuwa namna gani. Ezekiel Etaya, Ezekiel Etaya. Lakini barabara itapiga makofi, piga makofi. Wako wote pamoja, shwari kabisa. Wanatumia muda wa dakika 3 sekunde 42.33. 3 minutes 42 seconds point 33. Kazi ya ziada kabisa, bila shaka wote walistahiki kufika fainali. Tumeona.